Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faalaina an nuhasiba anfusana, ni juu yetu kuzifanyia hisabu nafsi zetu, madumna ala qaidi alhayati, maadamu bado tuko kwenye kipindi cha uhai. Mimi na wewe tunatakiwa kila tukikaa tufanyie hisabu nafsi zetu. Siku imemalizika, umeingiliwa na jioni, jiulize, tangu alfajiri ya kweli mpaka nimefika kipindi ambacho nahitaji kuweka mbavu zangu kwenye kitanda, nimefanya nini kwenye amali njema? Nimeongeza nini kwenye amali njema? Au nimefanya maovu na madhambi mangapi? Nirudi kwa Allah, nitake toba kwa Allah jalla fi'ala. Walatadhakkar hala salafi rahimahumullah, na tukae tukikumbuka hali za watu wema ambao waliotutangulia, fi muhasabati anfusihim, katika kujifanyia hisabu nafsi zao, an kulli saghirin wa kabirin, kutokamana na kila yale madogo na makubwa. Masahaba walikuwa na desturi na kawaida hii, wanajifanyia hisabu katika yale madogo na yale makubwa ambayo waliokuwa wakiyafanya. Fahadha amirul mu'minin, huyu hapa kiongozi wa waumini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul, ambaye ni Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zifanyieni hisabu nafsi zenu kabla ya kwenda kufanyiwa hisabu na Allah. Huyu ni Amirul Mu'minin, anasema kila Muislamu awe na kawaida ya kujifanyia hisabu amali anazozifanya kabla ya kusubiria siku ya Allah kwenda kumfanyia hisabu kiumbe wake huyo. Wazinu anfusakum kabla an tuzanu, na vile vile muzipime nafsi zenu kabla ya kwenda kupimwa na Allah jalla fi ula, yani yauma alqiyamati. Kaangalia kitabu kinachoitwa Musnadul Faruq, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 618. Wayaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anasema madimtu ala shay'in, sijawahi kujuta mimi juu ya kitu, nadami, majuto yangu mimi, ala yaumin, ni juu ya siku, gharabat shamsuhu, ambayo jua lake limezama, naqaswa fihi ajali, umri wangu ikiwa tayari umepungua, walam yazid fihi amali, na wala kwenye siku hiyo sijaongeza kitu kwenye amali yangu. Angalia watu waliokuwa wema wanajuta katika siku ambayo imezama jua ndani yake, akiangalia amali zake anaona kila aliyoifanya ni amali ya kila siku anayoifanya, hajaongeza amali mpya ndani ya siku ile. Haya, maisha yetu sisi yakoje leo? Mtu ukimwona habadiliki, ni yule yule kila siku, ni khamsu salawati, mashaallah, anaswali swala tano fi auqatiha, katika nyakati zake, lakini mbali na swala hizi tano hakuna amali yoyote ambayo anaizidisha ndani ya siku yake ile. Mimi na wewe tunatakiwa amali zetu zisifanane katika yale masiku ambayo linazama jua ndani yake. Nenda kwenye kitabu Idaratul Waqti wal Haya, ukurasa ni wa 17, utakwenda kuyapata maneno haya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, idha kana hadha halu salafi rahimahumullah, ikiwa hii ndiyo hali ya watu wema Mwenyezi Mungu awarahamu, maa ma hum fihi min as-salahi wat-tuqa, pamoja watu wema hawa ndani yake wameyafanya mema na uchamungu wanao, walilmi wazuhdi, na wana elimu ya kisheria ya Allah jalla fi ula, lakini pia waumini hawa Wanaongoza kuipa mgongo dunia hii. Famadha naqulu nahnu, haya sisi tutasemaje? Hii ndiyo hali ya watu wema, mambo wanayoyafanya kwenye mgongo wa ardhi wakati huo. Haya mimi na wewe ambao tumejaa kila aina ya madoo ya madhambi, makontena ya madhambi, kila siku unazidisha dhambi tofauti tofauti, tunatakiwa tuweje ndani ya dunia hii? Faalaina an nuhasiba anfusana, basi ni juu yetu kuzifanyia hisabu nafsi zetu. Wa an natadaraka ma baqiya min a'marina, na tupatilize ule umri ambao umebaki kwenye maisha yetu kwa kuyafanya yale yaliyokuwa mema ndani yake. Kwa nini? Fa inna al-aqila, hakika yule mwenye akili, man itta'adha bi amsihi, ni yule mwenye kupata mawaidha kwa kuondoka jana yake. Kumbuka ile jana iliyoondoka hairudi tena kwenye maisha yako. Mwenye akili ni yule ambaye jana imepita anapata mazingatio na mawaidha ndani yake. Wajitahada fi yaumihi, na akajitahidi kufanya ibada katika ile siku ambayo yuko ndani yake. Wastaadda liyaumi rahilihi, akajiandaa akajitayarisha kupitia siku ambayo ataondoka katika mgongo wa ardhi. Wa inna a'dhama alghaflati, na hakika ya kughafilika na kujisahau kukubwa kwa huyu mwanadamu, an ya'lama al-insan, ni pale anapojua mwanadamu annahu fi hadhihi alhayati, ya kwamba kwenye maisha ya duniani yankusu umruhu, umri wake kila siku unapungua, miaka yake kila siku inapungua, wayasiru ila dhunubihi, lakini kila kukicha anaendelea na kufanya dhambi mbalimbali. Wala yatafakaru fi yaumi alhisab, wala haifikirii na kuizingatia siku ya hisab. Wala yatajahaz liyaumi rahili, na wala hajiandai na ile siku ambayo ataondoka kwenye ardhi hii kwenda kwa Allah. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka kwenye kitabu chake, wattaqu yauma, enyi wanadamu, iogopeni siku ambayo kwamba turjauna fihi ila Allah, mtarudishwa ndani yake, ndani ya siku hiyo kwa Allah jalla fi ula. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha itakwenda kulipwa kila nafsi ya mwanadamu kwa kile ambacho imefanya kwenye dunia. Wa hum la yudhlamun, na wanadamu siku hiyo hakuna hata mmoja ambaye atadhulumiwa na Allah. Kaa uikumbuke hii siku ambayo utarudi amama Allah. Kaangalie Suratul Baqara aya 281.